Yeah, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, SNM 255 iko live and time. So you can call me Jacob is a super genius man. 2025 success is coming. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, itakuwa ni mpango. So nisema tuko na story kubwa ambayo sasa hivi inachukua nafasi na inatufanya tuamini sasa kwamba kumbe muziki wa hip hop ni muziki fresh ambao unalipa, ni vile ambavyo tu mitazamo unajua zile, na hii itadhirika wazi. Unaona akina Pima wengi wanafanya muziki wanaishi, akina Professor J long time wanaishi, na wasanii wengi kinoma noma wengi sana, akina Nikki Mbishi wanaishi. Sema hip hop haihitaji sana mashauzi fulani hivi. Hip hop haihitaji maisha ya kuefake. Hip hop haihitaji maisha yale ambayo kama ya kuigiza hivi. Hip hop ni maisha real. Kuna maana wanaangua hip hop wanaishi, afu watu wanasema wana hela, sio kwamba wana hela, sema tu hawapendi kuposti mandinga yao, hawapendi kuposti midosho ya kuazima vitu kama hizo. So bana, design kama BBC Swahili bana, BBC Swahili bana imetembea tembea design hii Bongo Tanzania na ikampata mwana wa kuitwa Rapcha. So baada ya mazungumzo mengi akasema bana kwamba namna gani bana muziki unanilipa. Akasema kazi yangu ya kwanza nilimtumia mama milioni 9. So bana akiwa katika kituo hicho anasema mia langu ya kwanza nimtumia mama yangu milioni 9 na bado kuna salio likabaki. Mtu mzima Cosmas Mfoi maarufu kama Rapcha, mtoto ambaye ametengenezwa kabisa, mtoto mwenye kipaji, mtoto anayeweza, flow yake ni hatari sana huyu jamaa, chini ya producer Majani. Much respect to our big brother Godfather kwa kumtengeneza kijana mzuri kabisa huyu. Ana ngoma kali kinoma noma ambazo mimi nikikaa gari sana mimi nikisikiliza bana, noma sana. Na mimi utaniunga mkono mshikaji wangu. Kuna Lisa, unaua vibe. Kuna ngoma nyingine kama Forte, Miss Calls, bana noma sana jamaa, anauaga sana huyu jamaa. Noma sana. So wakati napita pita sasa nikakutana na habari ya comment. Unaona comments za watu ambazo zimedondosha baada ya kusema kwamba bana mimi design kama muziki unalipa kinoma, so kazi yangu ya kwanza nitumia mama milioni 9. Unajua mitazamo haikosekani kwenye noma sana. Anajiangalia unapozungumza jambo lolote bana, watu wanakusikiliza kwa makini sana. Bana kuna mdasi underscore Kingdom anasema jiandae kufeki maisha ukianza kuimba. Haya bana, maanisha nini mimi sijui. Lakini pia Kim Swat anasema yani ile ngoma yake ilimuingizia milioni 9 ile ya kwanza, basi anamaanisha hizi ngoma za sasa hivi zitakuwa zimemuingizia milioni 100. Sasa kwa kila ngoma, kwa hiyo katika wasanii watano matajiri na yeye atakuwepo. Haya bana, asante kwa dongo. Lakini pia Good Boy 12 underscore anasema baba zenu kwani walifanya kosa gani? Maana kila mtu ni mama, ni mama mama, lakini kumbuka na wewe watu wako ipo siku watakutenga. Sijui anamaanisha nini haya bana, noma. So design kama hawaamini kile ambacho wanazungumza Rapcha, nahisi kwa sababu comment nyingi kama ziko against hivi. 21 underscore Showman anasema muulizeni kama anamjua Disaster Vini. Haya bwana, sawa. Lakini pia Rafael Basil 91 anasema huyu aliwahi kumtumia boom lote Lisa. Akabakiwa na change. Amenikumbusha ile ngoma ya Lisa. Lakini mimi jina ziko vile anasema ila ya kwanza. Nilingalisha home, hela yangu ya pili niongee, naongeza home. Haya noma sana. Lakini mimi make underscore underscore make underscore art underscore store anasema BC itakuwa imehamia da, basi niulize je, lini mwafutulisha? Haya bwana, BC noma sana. PC underscore maker pia anasema baadaye usiombe msaada wa matibabu. Noma. Lakini PC Miss underscore Brie 16 anasema big up. Noma sana. So bana, inaaminika kabisa muziki wa hip hop haulipi. Ila mimi nikukumbushe tu kwamba wasanii wa hip hop wanaishi maisha poa sana. Leo tumeona kina Sugu wanaishi mpaka leo wamekuwa wanasiasa wakubwa wa hip hop. Lakini Mbishi anaishi maisha yake. Yaani shida ni moja, niwakumbushe tu kitu. Yaani hip hop sio maisha ya kufeki. Hip hop haihitaji maisha fulani unazima miwalo unaingia road. Hapana. Ndio maana tunaona leo wasanii wa samani, nitumie lugha ya bana pua, lakini wengi wanakuta kama wana shine nini vitu kama zile, wengi sana ni zetu tunasema ni mionekano fulani. Tumeona baadhi ya mastaa wamepata changamoto fulani za kimaisha, ukimuona kwenye uhalisia unasema du, ndio yeye tena. Bana noma sana, bana noma sana. Leo tuko na Rapcha vitu kama hizo bana. So wasanii wa hip hop tuendelee kufanya muziki wa hip hop unalipa. Cha msingi ni kuishi maisha leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, na kwa mpango 2025 success is coming. Tuendelee kupambana wanangu. Naamini shavu lipo, maisha yanaendelea au vipi? Noma sana.